Lakini pia tukipanda miti mingi zaidi ya hapo haitakuwa na afya. Kwa hiyo miti hii ifike pale, kama mtahitaji mtaalamu tutawapa aje awaelekeze. Ni miti ya shule. Chonde chonde ipandwe kwenye taasisi kama tulivyokusudia. Na mara kwa mara tutakuwa tunawatembelea kuwapa ushauri na utaalamu jinsi ambavyo ile miti itakuwa inakwenda. Sawa sawa. Lakini pia tutawapa mtu mmoja mmoja. Mheshimiwa DC yuko hapa atatoa maelezo, lakini pia atakuwa ndio anayekabidhi hii miche. Tunaomba ikapandwe kwenye maeneo yaliyokusudiwa. Mtakumbuka alipokuja makamu wa rais alisema kwamba maeneo yetu tumefanyaje? Tumenyoa. Sasa vile vipara anataka visionekane tena. Sawa sawa. Watakabidhiwa na wengine watafata sasa mtu mmoja mmoja na vikundi. Sawa sawa. Mheshimiwa DC, naomba nikukaribishe.
Ndio. Asante.
Hawa ndio wanajamii wanaozunguka eneo la mradi, na katika kutekeleza yale maagizo ya Mheshimiwa Makamu wa Rais ya kugawa miche 50,000 tutagawa leo. Lakini zoezi hili ni endelevu. Tutakuwa kila tunapofanya upandaji kwenye eneo letu la mradi, tutakuwa pia tunagawa miche kwa ajili ya kufanya wanajamii na wenyewe waweze kuendeleza mazingira yao kwa kupanda miti.
Hey. Ndugu wananchi mliopo hapa, walimu na wanafunzi wenu, basi mimi nitoe wito, wananchi mchangamkie fursa hii. Awali ilikuwa inaonekana kwamba sio fursa, sasa tunaanza kuona. Nimetembelea kule wananchi karibu 200 kwa siku hii ya leo tu wamepata ajira, wako shambani wanalima, wanaandaa maeneo ya kupanda miti kwa utaratibu mzuri kabisa kama alivyoelezea meneja hapa. Sasa ni matumaini yangu kwamba walimu hawa watoto mwalee vizuri katika utamaduni huu wa kupanda miti ili mazingira yetu yawe mazuri, yapendeze. Wilaya Ileje bado ina mazingira mazuri, lakini pia sio mazingira tu, ni kuandaa mashamba na kipato cha baadaye kwa watoto wetu hao. Na nyewe watoto ikibidi basi iba miti hata miwili, kapande nyumbani kwako. Huo wizi mtakatifu, sema wizi mtakatifu. Nitampenda mtoto atakayeiba miti miwili akapande nyumbani kwake, si ndio? Lakini sio hivyo tu, mtapewa miti, wazazi wana fursa kupewa miti. Kwa hiyo waambieni wazazi wachangamkie miti, kila mmoja atapewa miti 50, inatosha katika eneo la nyumbani au shambani. Lakini pia mzingatie upandaji bora wa miti hii kama alivyoelezea meneja, kati ya mti na mti ni mita 3. Inatakiwa yote iende kwenye mashamba ya watu, lakini shamba la serikali kwa maana TFS tumeliona, tumelikagua, linaendelea vizuri na upandaji unaendelea. Kwa hiyo ni fursa, tutumie fursa hii. Tukiikosa fursa hii, basi hatutapata tena wakati mwingine mzuri kama huu. Na mambo mengine mazuri yaja. Kuna zahanati kwenye mipango yetu ya baadaye itajengwa kwa ajili ya kuhudumia vijiji hivi vinavyozunguka shamba. Lakini pia kuna shule ya msingi kwenye mipango yetu ya baadaye itakuja kwa ajili ya kuwahudumia jamii hii. Lakini kuna barabara, tunaona tumepata ajira kwenye barabara za mashambani, lakini hata barabara zile zinazokwenda masokoni tutazitengeneza zile za asili ili zipitike. Mwiko ni moto, yule mtu atakayechoma moto misitu yetu, miti yetu ni adui wa wote. Ileje oye! Asanteni sana.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nikushukuru kipekee kabisa kwa mradi huu. Mwanzoni wakati mradi unaonekana unaanza, ulionekana ni tatizo. Lakini kwa sasa hivi kwa vijiji vinavyozunguka Chilemba, Mswima, Kalembo, mpaka huku Chikumburu, wananchi wako kwenye ajira. Wote wanaofanya kazi kule ni wananchi wetu. Kwa hiyo kwa sehemu kubwa akiwa wanawake, wanaume, wote wamechanganyikana, lakini wanapata ajira kutokana na mradi huu. Kwa kweli tunashukuru sana serikali, ingawa mwanzoni ilionekana ni tatizo, lakini kwa sasa hivi imeonekana ni fursa nzuri, ni ajira kwa wananchi, lakini pia kwa kutunza mazingira.
Kwa jina naitwa Deogratian Kavishe, ni meneja wa mradi wa shamba la miti Yondo Mswima. Mradi wetu umeanza katika mwaka wa fedha 2017/18 ambapo kwa mwaka ule hatukuweza kuwa na kitalu cha uzalishaji miti kama hiki, ila tulitoa miti kutoka kwenye shamba mama la Saoili ambapo tuliweza kupanda hekta 201.
sawa na miche takribani 223,000. Tumeendelea na upandaji kwa mwaka huu baada ya kuanzisha kitalu, ambapo malengo ya upandaji kwa mwaka huu ilikuwa ni hekta 250. Hekta hizo 250 tayari tumeshakamilisha upandaji, ambapo ni takribani miche 277,750. Kwa hiyo ukichanganya target za upandaji za mwaka jana na mwaka huu, tayari tumeshapanda takribani miche 501,000. Tunaendelea na mpango huu wa upandaji kwa sababu ili eneo ni eneo la serikali ambalo lilikuwa ni hifadhi, lilifanyiwa uvamizi na mtu mmoja mmoja na vikundi kwenye kupanda miti, lakini pia kulikuwa na machungio ya mifugo. Lakini sasa serikali katika kutekeleza ilani ya uchaguzi ya 2015 2020, shamba letu limegawanyika katika sehemu mbili. Kuna maeneo ambayo ni vyanzo vya maji na misitu ya asili inabaki kama ilivyo, lakini kuna maeneo ya wazi kama mlioyaona ambayo ni vipara, yana nyasi na vichaka vidogo vidogo. Kwa hiyo upandaji sisi tuna bezi zaidi lile eneo ambalo ni la wazi. Kwa ujumla msitu wetu una hekta 12,053, lakini maeneo ya upandaji kwa sababu ndio kwanza mradi umeanza, tunaendelea na upimaji, ila inakadiriwa kuwa hekta zisizopungua 2,500. Kwa hiyo uwepo wa mradi na mahusiano ya jamii awali kidogo ilikuwa ni changamoto, kwa sababu watu wanaozunguka mradi walishajionea yale maeneo ya wazi kama ni maeneo ambayo hayana matumizi. Walikuwa wanachungia mifugo, wengine walifikia hata hatua ya kupanda miti, lakini tumetoa elimu. Tumezunguka na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na Kamati ya Ulinzi na Usalama, tukatoa elimu na tukawaambia maslahi mapana ya mradi kwa taifa na kwa jamii. Wameanza kuwa na mwitikio. Kazi zetu nyingi zinafanywa kwa mikono, kama mlivyoona upandaji kuanzia mbegu mpaka tunapata hiki kikonyo, kazi zile zinafanywa na mikono. Kwa hiyo watu wanapata ajira za muda mrefu, lakini wapo pia wanaopata ajira za muda mfupi. Sisi tunalipa reti za serikali. Elimu tunazotoa ni nyingi, elimu za kitaalamu kwa maana ya upandaji, lakini pia kwa ile miti mikubwa kuna namna ya kugolea na idadi ya miti inayotakiwa ikae kwenye eneo. Kwa hiyo tumejitahidi kuwaelimisha mwananchi mmoja mmoja, taasisi, lakini pia hata vikundi kwamba miti ili uweze kupata yale mazao yenye tija unatakiwa ukae kwa muda gani. Sasa hivi miti ya serikali hususan hii misindano ambayo tunaipanda ina kitaalamu tunaita rotation age. Ili uweze kuvuna ule mti uwe na mazao ambayo ni ya tija, unatakiwa uwe umekaa kwa miaka 18. Kwa hiyo tumeendelea kuwaelimisha. Lakini upandaji wetu pia tunakabiliana na changamoto ya uvunaji wa miti michanga. Jamii yetu hususan kanda ya nyanda za juu kusini kwa ujumla imekuwa ina tatizo la kuvuna miti ambayo ni michanga.
Siku ya leo tumekuwa na zoezi la uzinduzi kupanda miti kiwilaya, ambapo tumeamua kulifanyia kwenye shamba letu la serikali TFS. Lakini nashukuru wananchi wamejitokeza kwa wingi, wakiwepo viongozi, waheshimiwa madiwani wamekuwepo, lakini pia wanafunzi na walimu wao. Nimepata bahati kutembelea shamba na kushiriki upandaji miti katika siku ya leo. Kwa mwaka jana pandwa ekari 201 ambazo miti yake sasa ina mwaka mmoja, na mwaka huu tayari zimeshapandwa ekari 250 na bado zoezi hili linaendelea. Kiwilaya tumeshavuka lengo lile la kitaifa la upandaji miti 1,500,000. Sasa hivi tuko 1,900,000. Hii ni kwa sababu tu kwanza tumeweka nguvu kubwa katika zoezi zima la upandaji miti kwa watu mmoja mmoja, kwa taasisi mbalimbali kama vile shule na NGO zilizopo hapa wilayani, lakini kikubwa zaidi ni mradi huu wa shamba la Yondo Mswima. Je, mwamko wa wananchi katika swala zima la upandaji miti ni mkubwa kama tunavyoona, wameitikia. Awali ilikuwa ngumu kuitikia, na hasa kwenye maeneo ambayo yako wazi yana vipara kama tulivyokuwa tunaona, lakini wananchi wameshaitikia, wanashiriki vizuri katika kupanda miti, na kama tunavyoona wengi wanapata miti wanaenda kupanda katika maeneo yao. Kwa hiyo mwitikio ni mkubwa sana. Tuna imani katika muda mfupi ujao hivi vipara. Tunashukuru serikali pia na hasa Mheshimiwa Makamu wa Rais Wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alifika hapa mwaka jana na kufanya uzinduzi wa shamba letu la Iyondo Mswima. Sasa alituagiza kutekeleza upandaji miti na kutunza mazingira katika maeneo yetu ya hususan Ileje. Tumeanza kutekeleza tena kwa kasi na wananchi wameanza kuitikia vizuri na uelekeo ni mzuri. Kwa hiyo tunashirikiana vizuri na wananchi katika kutekeleza maagizo ya serikali, lakini pia kutekeleza sera ya Chama cha Mapinduzi cha CCM ambayo iko katika ilani ya uchaguzi wa mwaka 2015.